Udhaifu wa aina yoyote ile kwenye mwili wake, akiwa na changamoto yoyote ile kwenye maisha yake, ninaamrisha sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, neema yako na kibali chako e Bwana kikapite kwenye maisha ya kila mmoja aliyekanyaga kwenye madhabahu hii e Bwana, aliyeteswa na maumivu na uchungu kwa muda mrefu, aliyeteswa na magonjwa kwa muda mrefu, aliyepitia changamoto ambazo zimekuwa zikimwangusha mara kwa mara. E Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa neema na rehema, na mioyo ya kwetu e Bwana inaliazimisha jina lako takatifu, na kusihi e Bwana kwa neema yako na kwa rehema zako zilizokuwa mno na za ajabu, ukapite kwa dada huyu na kwa kaka huyu na kuyagusa maisha yake sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yawezekana ule moyo wake wa ibada shetani aliuharibu kwa namna moja au nyingine, but right now I command by the power of the Holy Spirit, kwa neema na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukabadilishe moyo wake, ukatengeneze moyo wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukabadilishe moyo wake, ukatengeneze moyo wake. Yawezekana kuna mapepo yaliyokaa kwenye moyo wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, I declare by the power of the Holy Spirit, vile vikwazo, yale mateso yaliyokaa ndani yake, yaachilie sasa maisha yake, yaachilie sasa moyo wake, yaachilie sasa masomo yake,